Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Esma Platnumz baada ya Esma bwana kuwa ameposti picha wakiwa huko Zanzibar wanaenjoy ye pamoja na anti zake Tiffah na Nillan, lakini pia watoto wake Taia na Taraji, babake wa kambo Uncle Shamte na mamake mzazi Mama Dangote. Huyu akaja akasema kwamba ila Taraji mbona ni kama yuko vitani. Akasema kwamba Tiffah kafanana mpaka kifua na shangazi yake. Tiffah amefanana na Mama Dangote sana. Kwa sababu kwamba nyie walisema Uncle Shamte kaachwa midomo wazi. Yakasema kwamba hela za chibu hizo. Kwa sababu kwamba umekuwa chibonge, kwamba umekuwa bonge la mshangazi. Yakasema kwamba lovely family, hapa ni wapi jamani? Kwa sababu kwamba hao wengine sawa, ila sisi wa Tanzania tuna furaha kumuona Uncle Shamte akiwa na furaha mkiwa pamoja kama familia. So hapa anasema kwamba hao wengine ni sawa, lakini sisi wa Tanzania tunaona raha zaidi kumuona Uncle Shamte. Yeye akaja akasema kwamba Taraji anaogopa kudondoka kwa sababu kwamba it was good moment family care family moment, kwamba it was good moment family care good moment good family. Yakasema kwamba wewe dada Esma Platnumz, mbona siku hizi umemtenga sana shemeji jembe wane? Kwa sababu kwamba ila huyu Taraji bwana, kuna namna ana sura ya mtu mzima, yani mjimama. Yakasema kwamba shikamoo dada, shikamoo dada, mmefanana sana na Tiffah Esma. Yakasema kwamba siku hizi bwana hatukuoni na habi, lazima tukuulize sababu maisha yenu ni ya mitandaoni. Anasema kwamba tujuze basi swali, tujuze basi swali kweli au ndo tayari umeshabwagwa? Yakasema kwamba anko naye mtu mzima anaongelea na watoto tena wa kike. Yakasema kwamba wow, she looks like you auntie yake. Kwa sababu kwamba Tiffah kashakuwa mdada, mashallah. Kule kwetu hardening, Wazigua, Chibanga, Hombo, Dikwela, Manyi, Munyu. Anasema suni kaka anaanza kuitwa mkwe. Akasema kwamba hiyo picha ya Tiffah Mondi mtupu aisee. Kwa sababu kwamba Nasibu Junior na Dylan ndio wamekosekana tu hapo family kamilike. Sema Esma bwana, mimi nakutaka sana ise. Nioshe nyota. Yeye akaja akasema pia kwamba namuona hapo Shamte Mario. Akasema kwamba jamani, Tiffah babake mtupu, shangazi yake Tiffah, Tiffah kafanana sana bibi yake, kamera za TBC hizi. Huyu akasema kwamba mrudia, nasema kwamba msirudie tena kwenda kumtesa baby Taraji. Huyu akaja akasema kwamba sijapenda kumtesa bonge wangu. Huyu akasema kwamba bonge Nyangema anaogopa kuogelea. Mashallah cha upole Taia, mashallah mtu na anti yake. Tiffah anabeba vyuma ama kwa sababu kwamba huyo mtoto sasa hivi msimpe chakula au anakunywa maji tu. Yakasema kwamba ila uzungu mwingine bwana, Uncle Shamte humo humo kwa maji jamani, si babako huyo lakini. Kwa sababu kwamba sema Liesma Platnumz limtu wazee. Anasema kwamba hii hoja hamuungi mkono. Yakaja akasema pia kwamba Esma, the name of the cave, please I would love to visit the place inshallah. Kwa sababu kwamba jamani, Jumbe yuko wapi au ndo vile kama kawaida. Yakasema kwamba slide namba 6 imenifurahisha kama nilikuwa sijacheka hata kidogo. Sasa kwamba Taraji anatamani sana kulia kwa uoga, kwa sababu kwamba Tiffah mara mweupe mara mweusi, kweli kamera za South Africa zinadanganya. Yakasema kwamba kumbe anko yupo na mseme Kibonge anaogopa huyo Taraji mtoto, huyo bonge anaharibu picha. ZARI akiona hizi picha urafiki utaisha. Kwa nini hamjaedit? Yakasema kwamba msiseme sana jamani, mama mtu hachelewi kupeleka mtoto kwamba mama mtu hachelewi kumpeleka mtoto kwa wakosoa Mungu, kumkarabati mtoto awafurahishe waja. Okay, maana yake huyu hapa anamaanisha Esma atampeleka Taraji kufanya surgery eti kwa wakosoa Mungu ili kuwafurahisha waja. Huyu akaja akasema kwa sababu kwamba Tiffah jamani kama Umaga, ana maana gani huyo?
Yakasa kwamba naumwa ila nimecheka. Kwa sababu kwamba ila watu mna maneno kaa. Kwa sababu kwamba nilijua peke yangu nimeona. Kwa sababu kwamba kumbe Uncle Shamte yupo na hamsemi. Kwa sababu kwamba nilikuwa naitafuta hii comment, kwa sababu kwamba ndo hii hapa mai wangu. Tuseme nini tena? Hakuna mai wangu, tuendelee kula mtori, nyama zipo chini. Sasa kwamba dia mimi nimefurahi sana kuwaona, wewe je? Kwa sababu kwamba na mimi pia nimefurahi sana. Furaha sio ya nchi hii. Kwa sababu kwamba ulijua alishakufa ama? Kwa sababu kwamba sio kufa, hatumuoni, kwamba hatukumuona, kwamba hukumuona Juani Chanika akiuza viwanja mai wangu. Anasema kidevu chake kwamba kindevu chaka chaka nyie. Sijui maana gani huyu. Kwa sababu kwamba Tiffah ashaanza kutoa nywele za kwapa, anasema kweli kakua bwana kipenzi. Kwa sababu kwamba nimegundua kipenzi cha familia. Yakaja akasema pia kwamba sasa slide ya pili analia nini huyu, anatutia aibu. Akasema kwamba bonge na nani. Kwa sababu kwamba baba na mtoto wa kambo wanaogelea pamoja, nguo zimeloa maji. Anasema kwamba baba anaona maumbile yote ya mtoto. Anasema kwamba mtoto wake wa kambo dunia hii. Kwa sababu kwamba acha ushamba wewe, katafuta kwanza hela, wenzio hawawezi, kwamba ya wenzio hauyawezi kama ya kwako amekushinda. Kwa sababu kwamba du wewe unaingiza nini? Anasema mimi nitafute pesa, wewe je unatafute nini? Hebu kakoge kwanza, maana sura yako yenyewe ni mbaya. Kwa sababu kwamba kama ukiyapangilia maisha hata Januari ni holiday tu. Yakaja akasema pia kwamba kiulaini kabisa. Kwa sababu kwamba Latifa wa South mweupe, Latifa wa Tandale mweusi. Yakaza kwamba watu wakorofi jamani. Kwa sababu kwamba chezea jua la bongo nini. Yakaza kwamba jamani Esma mbona nawaona wote, simuoni Nillan. Ye yupo nyuma nyuma tu, kwa nini?